J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Another time, karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa zote za michezo tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie kwa mwaka 2024, ofa kabambe ambazo wanazitoa. Kwenye soka sasa, taarifa ambazo zinazungumzika sana ni tetesi za usajili kwa vilabu vikongwe hapa nyumbani, nikimaanisha Simba na Yanga. Kila shabiki akitaka kufahamu ni nani ambaye anaingia kama ingizo jipya kwenye vilabu hivi viwili kwenda kuwasaidia katika michuano ya kimataifa, nikimaanisha CAF Champions League, lakini pia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League, kama ingizo jipya ambalo litaenda kuwakomboa. Upande wa Yanga tukiona tayari walishatambulisha wachezaji wawili, upande wa Simba mchezaji mmoja, lakini pia hata Azam FC hawako kinyonge, nao wametambulisha mchezaji. Sasa kuna habari ambayo kutoka Mwanaspoti website ndio chanzo cha habari, wenyewe wakisema kwamba Yanga yaizidi kete AS Vita kwa usajili. Hapa ni tetesi za usajili, inamaanisha kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania ya wachezaji wa kimataifa. Taarifa inasema kwamba Yanga imeitibulia AS Vita ya DRC Congo baada ya kuizidi kete kwa kumnyakua winga kutoka Union Maniema Basiala Agee, jambo ambalo lilomfanya kocha kikosi hicho anaitwa Raul Shungu aseme ameumizwa kumkosa chaguo moja ambalo bora sana ambalo alikuwa akilihitaji. Japo hadi sasa Yanga haijatangaza rasmi kuhusu winga huyo Mkongomani, lakini taarifa za ndani zinasema kwamba mchezaji huyo alishatumiwa mkataba na amemalizana na mabosi wake, wakati wowote ataibuka nchini, licha ya awali kuwa miongoni mwa mastaa muhimu wa kikosi cha Maniema. Agee aliyefunga mabao 5 na kuasisti 5 msimu huu akiwa na kikosi hicho, inaelezwa alikuwa kwenye rada ya AS Vita, lakini akaamua kuwapotezea ili atue Yanga. Na Shungu aliyewahi kuwanoa mabingwa hao wa Tanzania amekiri ameumizwa kwa kumkosa winga huyo matata. Inaelezwa kama Yanga imemalizana na winga huyo itakuwa imeokota dodo kwenye mwarobaini, kwani kutokana na sheria za CAF mchezaji huyo atacheza michuano ya kimataifa ambayo Yanga inaendelea nayo Februari mwaka huu. Ikithibitisha Mwanaspoti wanasema kwamba sasa kikosi cha Yanga kimepata kiongozi mpya, huku akisisitiza kwamba alitaka kumsajili winga huyo, jambo ambalo lingekuwa faida kwa timu yake, kwani kutokana na rekodi alizonazo angekuwa msaada mkubwa sana. Anasema kwamba kuwa ukiachana na uongozi, hata yeye alikuwa na shauku ya kumpata winga huyo, kwani angemfaa kwa mengi. Kubwa ni kujenga timu yenye uwezo wa kushinda muda wote, lakini amezidiwa kete na Yanga aliyoihakikishia kwamba imelamba dume kweli kweli. Nukuu inasema kwamba tumemkosa mchezaji muhimu, japo hajaenda timu mbaya. Ni mchezaji ambaye hawezi kukosa mafanikio katika kikosi chochote. Ni matamanio kocha yoyote kuwa na winga namna mwenye sifa kama yake, anayeweza kukupa vitu vingi vya faida anapokuwa uwanjani. Uongozi ulikuwa tayari kabisa kumchukua, lakini bahati haijawa kwetu. Kama Yanga watamalizana naye, basi tutaangalia anayefaa zaidi kwenda kuziba mapengo tulionayo, japo hatutakataa ukweli kuwa chaguo la kwanza tumelikosa. Hiyo ni tetesi kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo imeandikwa kwenye website ya Mwanaspoti. Kwa tetesi na info mbalimbali updates, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Wako tayari mwaka huu 2024 kukuuzia vifaa bomba kwa bei nafuu kabisa. Wanashonea na kuuza seat cover za magari. Mbali na hapo, wanauza accessories zote za magari kama taa za magari, music systems za magari, Android radio size zote, spray ambazo zina harufu nzuri za magari. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la k.d_car_accessories.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?